Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ambayo ametupa. Leo ni siku yetu ya 7 ya mwongozo wa maombi ya mfungo wa Anza Mwaka na Bwana. Kumbuka tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 30 na lengo la maombi haya ni kuombea mwaka huu wa 2025 ili uwe ni mwaka wa baraka na ili uwe ni mwaka wa neema na kibali. Mungu aweze kufanya mambo makubwa katika maisha yetu kwenye mwaka huu wa 2025. Naomba nikupe agenda ya siku ya leo, ambayo agenda yetu ya siku ya leo inatoka kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 na ule mstari wa 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, na neno la Mungu linasema hivi, Kutoka 14 mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo ni neno ambalo nasema Mungu atatupigania. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, Mungu alisema na wana wa Israeli wakati wakiwa pale wanaelekea Kanaani. Mungu alizungumza nao kwamba Bwana atawapigania. Wakati ule walikuwa wanamuona Farao anakuja, wako pale kwenye bahari ya Shamu, wanatazama kushoto na kulia, hawawezi kukimbia, mbele yao kuna bahari, lakini nyuma wanamuona Farao na jeshi lake wanakuja. Hapo ndipo ambapo Musa alizungumza prophetic word, prophetic message. Alizungumza prophetic word akasema Bwana atawapigania. Ni neno la kinabii ambalo ni neno la imani ambalo hawajapiganiwa na Bwana. Hamuoni Mungu atatokea wapi pale. Anaona tu mbele yake kuna vita, anaona, lakini anaongea neno la kinabii au neno la imani ambalo linaonyesha kwamba Mungu atatupigania, haijalishi tunapitia nini sasa. Na unajua ni jambo la ajabu sana. Tungekuwa na muda zaidi ningeweza kuzungumza, ningekuwa na kufundisha kwa habari ya mambo ya imani. Imani ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu fikiria katika hali ya kawaida, mtu wa Mungu, unamuona Farao anakuja na jeshi lake, mbele yako kuna bahari ya Shamu, huku kulia na kushoto ni jangwa, huwezi kukimbia. Lakini Farao Musa anasema Bwana atawapigania. Hivi unadhani ni nini kilimpa kuona? Nini kilimpa kujua kwamba Bwana atawapigania? Kuna namna ambavyo alikuwa ana imani ya kwamba haijalishi mazingira na hali na vita iliyoko sasa, lakini Mungu atatupigania. Kwa nini nataka tuombe maombi haya? Haya ni maombi ambayo ni akiba ya wakati ujao, kwamba Mungu atatupigania. 2025 ni mwaka wa wewe kupiganiwa na Bwana. Anawaambia nyamazeni, simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana, kwa sababu Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mwaka huu acha Mungu akupiganie. Umekuwa na miaka mingi ambayo pengine unajipigania mwenyewe, pengine unajipambania. Kuna vitu vingi ambavyo umekuwa ukihangaika ukipambana navyo wewe mwenyewe, lakini nataka nikupe siri ya ajabu sana kwamba tunaweza kumkabidhi Mungu vita yako na Mungu akakupigania. Hiyo vita ulio nayo inaweza kuwa ni vita ya Bwana. Maandiko yanasema vita ni vya Bwana. Kwa hiyo acha vita yoyote ulionayo kwenye maisha yako kwenye mwaka huu, hiyo vita iwe ni ya Mungu. Tumwambie Mungu, ninaomba Mungu utupiganie wewe. Tumwambie Mungu, tupiganie wewe. 2025 sisi tutanyamaza kimya ili wewe utupiganie. Sisi tutakaa kimya ili wewe utupiganie na wewe utusaidie. Vita yoyote ambayo iko mbele yako 2025, nataka tuikabidhi mbele za Bwana. Mungu akakupiganie. Nataka uamini kwamba ni Bwana atakaye kupigania. Wewe utanyamaza, Mungu akupiganie. Kwenye biashara yako Bwana akupiganie. Kwenye ndoa yako Bwana akupiganie. Watoto wako wapiganiwe na Bwana. Nataka tumwambie Mungu, kuna furaha, kuna amani ya kuona Mungu akikupigania, ya kuona Mungu akikupambania, ya kuona Mungu akisimama akisimama upande wako. Haya ndio maombi yetu ambayo nataka tuombe leo. Ni maombi haya ambayo naomba usiyapuuze, usione kama ni maombi ya usipuuze kabisa. Nataka tumwambie Mungu kwamba Mungu, nakuomba unipiganie wewe kila vita, kila adui nitakayokutana naye. Unajua mwaka huu kuna vita nyingi hatujui, lakini kuna vita pengine iko mbele yetu na kuna mavita na mapambano mbalimbali yako mbele yetu. Nataka tumkabidhi Mungu kwa imani ya kwamba kila vita iliyoko mbele yako 2025 ni Mungu atakayekupigania. Nataka uombe pamoja nami maombi haya kwa dakika chache, na hata nitakapomaliza kuomba, wewe endelea kuomba ukimwambia Mungu, naomba unipiganie wewe 2025. Tuombe sasa. Mungu wetu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema na kibali chako katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu kila wakati tunakushukuru kwamba umetukirimia na umetupa neema ya kuona mwaka huu wa 2025, na tumekuwa miongoni mwa watu ambao umewapa kibali na nafasi na heshima ya kuona mwaka huu. Basi Mungu tunakuomba upokee sifa na heshima na shukrani zetu ambazo tunakupa Mungu kwamba umeturuhusu tuone mwaka wa 2025 na tuone kwamba tulistahili, lakini tunaiona neema yako ilitustahilisha na neema yako imekuwa pamoja nasi. 2025 tumeipokea na kuikabidhi mikononi mwako Jehova, ya kwamba ni mwaka ambao utatuongoza wewe, ni mwaka ambao utatulinda, ni mwaka ambao utatupigania wewe. Maombi yetu siku ya leo, tukiwa na siku ya saba ya maombi haya, ni maombi yetu tunayokuomba ya kwamba tunakuomba utupiganie wewe, wewe ukatupiganie na kutuonekania, kama ambavyo Musa alisema ya kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nami ninakusihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba ukatupiganie 2025. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, ukampiganie 2025. Mungu ukatupiganie. Miezi hii tuliyo nayo iwe ni miezi ambayo wewe utatupigania. Vita yoyote iliyoko kwenye Januari hii tunaikabidhi mikononi mwako, utupiganie na ukatushindie vita hiyo. Vita yoyote ambayo iko mbele yetu mwezi wa pili, vita yoyote ambayo iko mwezi wa pili, ninatangaza ya kwamba Mungu ukatupiganie, wewe ukatupiganie kwenye ile vita iliyoko mbele yetu, ile vita iliyoko mwezi wa tatu. Nenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, mwambie Mungu, mwezi wa tatu naomba ukanipiganie wewe, mwezi wa nne ukatupiganie Mungu wetu uliye hai, mwezi wa nne tukapiganiwe na wewe, biashara zetu zipiganiwe na wewe, ndoa zetu zipiganiwe na wewe, watoto wetu wapiganiwe na wewe, ukatupiganie Mungu uliye hai. Mwezi wa tano tupiganiwe na wewe Bwana, mwezi wa sita ukatupiganie wewe. Vita yoyote iliyoko mwezi wa saba tunaikabidhi kwako, ukatupiganie. Vita yoyote ya mwezi wa nane Mungu ukatupiganie wewe. Vita ya mwezi wa tisa ukatupiganie wewe. Vita ya mwezi wa 10 ukatupiganie. Vita ya mwezi wa 11 ukatupiganie. Vita ya mwezi wa 12 Mungu ukatupiganie. Miezi yote 12 tunaomba tukapiganiwe na wewe. Miezi yote 12 tunaomba neema ya kupiganiwa na wewe, utupiganie Bwana, ukatupiganie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunawakabidhi watoto wetu mikononi mwako, uwapiganie watoto wetu, uzipiganie ndoa zetu, upiganie mashamba na mifugo tulio nayo Baba, ukatupiganie walioko kwenye biashara mbalimbali. Bwana Yesu ukawapiganie. Vita yote ya kibiashara tunaikabidhi mikononi mwako Jehova, tunakabidhi kila vita tulio nayo Jehova, tunaikabidhi mikononi mwako Jehova. Wewe Mungu utatupigania, wewe Mungu ukatupiganie Jehova, nasi tutanyamaza kimya, tuone ukitupigania, tuone ukitupambania. Tupambanie Bwana, pambania afya zetu, tupiganie Bwana kwa habari ya afya zetu. Mungu tukapiganiwe na wewe, watoto wetu masomo yao wakiwa kule shuleni Bwana, wakapiganiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu Kristo ninauliza neema ya kupiganiwa, kibali cha kupiganiwa na wewe, neema yako Jehova, kibali chako Jehova, ukatupiganie Mfalme, ukatupiganie Jehova, usikae kimya, usinyamaze Bwana, tupiganie wewe, tupiganie Mfalme, tupiganie Jehova. Tunaomba neema ya kupiganiwa na wewe 2025. Uwe ni mwaka ambao sisi tutanyamaza kimya, wewe Bwana ukitupigania. Uwe ni mwaka ambao tutaona ukitupia neema ya kushinda kila vita iliyoko mbele yetu. E Bwana, sisi tunakabidhi madhabahuni pako vita yoyote tulio nayo, ikiwa ni kwenye maisha yetu, ikiwa ni kwenye ndoa zetu, ikiwa ni kwenye biashara zetu, tunakabidhi hiyo vita mikononi mwako, tunaikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Hatujui vita ambazo adui amekusudia kuzinua kwa ajili yetu, lakini Bwana tunakabidhi tukiwa kwenye malango ya mwaka huu, tunakabidhi kila aina ya vita, kila aina ya vita e Bwana, hata watoto wetu wakiwa makazini ama wakiwa mashuleni ama wakiwa sehemu mbalimbali ambazo hatuwezi kuwasaidia, hatuwezi kuwaona, wewe Bwana utawaona. Na Mungu, ikiwa kuna vita yoyote ambayo itainuka kwa ajili ya watoto wetu, wewe Bwana utawapigania. Tunaamini ya kwamba utawapigania kama ambavyo uliwapigania wana wa Israeli na Misri hawakuweza kuwakamata, hawakuweza kushikwa na mkono wa Farao. Nasi Bwana tunakuomba utupiganie Bwana, na kila Farao ambaye amesimama kwenye maisha yetu, amesimama kwenye kazi zetu, amesimama kwenye biashara zetu, Mungu tupiganie wewe, ukatupiganie Jehova. Ninauliza neema, neema ya kupiganiwa na Bwana, neema ya kupiganiwa na Bwana kwenye biashara Bwana, neema ya kupiganiwa na Bwana kwenye kazi zetu. Baba tupiganie, wapiganie watoto wako ambao wanatusikiliza, wapiganie watoto wako ambao wanatufuatilia Bwana, mahali popote walipo.
Walioko Tanzania, walioko nje ya Tanzania, wapiganie e Bwana maeneo yote walioko Jehova. Ninatangaza neema ya kupiganiwa na Bwana iwe juu yako popote uliko, mtu wa Mungu, popote unapotusikia, ninaamuru neema ya kupiganiwa, ukapiganiwe na Bwana, ukapiganiwe na Bwana kwenye biashara yako, ukapiganiwe na Bwana kwenye ndoa yako, ukapiganiwe na Bwana, watoto wako wakapiganiwe na Bwana, afya yako ikapiganiwe na Bwana, mashamba yako yakapiganiwe na Bwana, mifugo yako ikapiganiwe na Bwana, biashara yako ikapiganiwe na Bwana, chochote unachokifanya kikapiganiwe na Bwana. Bwana akakupiganie, Bwana akakuonekanie, Bwana akakusaidie, Bwana akasimame. Vita yako iwe ni vita ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, asante kwa neema na kibali. Asante maana uko tayari kutupigania. Asante maana wiki zote za mwaka huu na miezi yote na siku zote na masaa yote na dakika zote, Jehova utatupigania Mfalme, utatupigania Jehova. Wako ambao wana kesi mbalimbali ziko huko mahakamani, ninaomba uwapiganie Jehova, nenda ukawapiganie. Wengine ni wagonjwa Jehova, wapiganie Jehova, wapiganie popote pale walipo, wasaidie. Ninauliza msaada wa kiungu kwa mtu yote aliyekwama mahali popote ambako Jehova kuna mtu anasikia amekwama. Wengine ni ndoa zina changamoto, ninauliza msaada wa kimungu, ninauliza msaada wa kiungu, ninauliza msaada wa kiungu. Wengine ni wagonjwa wako ICU sahihi, ninauliza msaada wa kiungu katika jina la Yesu Kristo. Ninauliza neema, ninauliza na kibali chako Bwana, na kiwe juu yako, kiwe juu yao sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Baba, ninatangaza ya kwamba miezi 12 hii ni miezi ya kupiganiwa na Bwana. Ninatangaza katika jina la Yesu, wewe ambaye unanisikia sasa, ukapiganiwe na Bwana miezi yote 12, Mungu akakupiganie wiki zote za mwaka huu, Mungu akakupiganie wiki zote na siku zote za mwaka huu, Mungu akakupiganie watoto wako wote wakapiganiwe na Bwana, malengo yako yote yakapiganiwe na Bwana, ndoa yako yote ikapiganiwe na Bwana, kazi za mikono yako yote ikapiganiwe na Bwana, uzao wako wote ukapiganiwe na Bwana, afya yako yote ikapiganiwe na Bwana, kila utakalolifanya ukapiganiwe na Bwana, kila vita iliyoko mbele yako ukapiganiwe na Bwana, kila hatua ulio nayo ikapiganiwe na Bwana, kila hatua unayopiga ikapiganiwe na Bwana, kila vita itakayoinuka Bwana akakupiganie, kila mapambano ambayo adui atayainua ukapiganiwe na Bwana, kila adui atakayesimama mbele yako ukapiganiwe na Bwana, kazi yako ipiganiwe na Bwana, uchumi wako upiganiwe na Bwana, afya yako ipiganiwe na Bwana, kazi yako ipiganiwe na Bwana, cheo chako kipiganiwe na Bwana, kila unalolifanya ukapiganiwe na Bwana, mahali popote utakapokuwa Bwana akakupiganie. 2025 neema ya kupiganiwa na Bwana na iwe juu yako sasa. 2025 neema ya kupiganiwa na mkono wa Mungu ulio hodari iwe juu yako sasa. 2025 hakuna vita utakayopigana, kila vita itakayoinuka Bwana atakupigania. 2025 utanyamaza kimya na Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. Bwana atapigana nao watakaopigana nawe, Bwana atateta na wote wanaoteta pamoja nawe, wote watakaoinuka kinyume nawe Bwana atainuka kinyume nao, wote watakao kulaani Bwana atawalaane. Wote ambao watasema kinyume nawe Mungu atasema kinyume nao. Wote watakao kunyoshea kidole Bwana atapambana nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna adui yako atakayebaki salama, kama ambavyo Farao aliangamizwa kwenye bahari ya Shamu alipojaribu kupigana na Israeli, ndivyo ambavyo ninatangaza ya kwamba kila adui atakayeinuka kupigana na wewe 2025 utakuwa ni mwisho wake. Tunatangaza upanga wa moto, ninatangaza upanga wa moto kwa kila adui ambaye atainuka kujaribu kupambana nawe 2025. Kila adui atakayeinuka kusimama kinyume nawe, tunatangaza maangamizi, tunatangaza vifo, tunatangaza misiba kwa wachawi wote, kwa waganga wote watakaoinuka kinyume nawe, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninatangaza neema ya kuvuka salama, ya kuishi salama, ya kuwa na amani, ya kuwa na ushindi katika jina la Yesu. Neema.
Ya kushinda kila vita ambayo itainuka, utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, asante kwa uaminifu wako. Mungu, asante kwa kibali. Mungu, asante kwa neema. Mungu, asante kwa damu yako, damu yako yenye thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako inayotutetea, damu yako inayotupigania, maana tutashinda kwa damu ya mwana kondoo, tutashinda na zaidi ya kushinda. Asante Bwana, maana kila vita ambayo inainuka kwa ajili yetu, wewe umetupa neema ya kushinda. Asante maana umewapa watoto wako neema ya kushinda kila vita iliyoko mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Lithibitishe neno lako ya kwamba wewe utatupigania nasi tutanyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na kukuinua. Pokea mwaka wa kupiganiwa na Bwana, na nikupe namba ya simu ambayo inaweza kusaidia au kanitumia ujumbe kwenye WhatsApp ili tukuweke kwenye group letu la maombi, na namba hiyo ni 0752966389. Nitumie message kwenye namba hiyo, andika tu kupiganiwa na Bwana au andika ujumbe wote ili niweze kukuunga kwenye group letu la WhatsApp. Lakini kama unatusikiliza kwenye ukurasa kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia, tafadhali nakuomba sana usubscribe na kulike ama na kushare kwa watu wengine. Tafadhali subscribe, tusaidie tu kusubscribe hapo ili uwe miongoni mwa familia, uwe mwanafamilia wa huduma hii ya Ukombozi wa Familia. Na tuko siku ya 7 leo na mbele yetu kuna siku nyingi zimebaki kwa ajili ya kuendelea kuombea mwaka huu. Tutamaliza maombi haya tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza, na kutakia baraka na neema na kibali cha Mungu, ukapiganiwe na Bwana 2025. Bwana akakupigania. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa Ukombozi wa Familia. Amen.